Bahaj, kipindi ni Zilizala Viwanjani, michezo zaidi ya michezo. Tuanze na taarifa zetu kwa siku ya leo. Vijana 32 walioteuliwa kutoka timu tofauti nchini Kenya kwenye michuano ya Chapa Dimba wako nchini Uhispania kwa mafunzo ya soka pamoja na kuhamasishwa kuhusu talanta zao. Hata hivyo, tunaye mwanahabari wetu Robinson Okenye anatueleza zaidi kutoka kule Barcelona.
Tuko katika maeneo ya Football Salou. Hivi ni viwanja ambavyo vinatumika kupamba mazoezi ya timu mbalimbali. Tuko katika mji wa Cambrils ambao ni mji upo lisali moja tu kutoka mji wa Barcelona. Sasa mji huu wa Cambrils una viwanja mbalimbali ambavyo vinatumika kupamba mazoezi ya timu mbalimbali, na timu ambayo ilichaguliwa na Chapa Dimba na Safaricom, wachezaji 32 ambao walichaguliwa wanatumia viwanja hivi kupamba mazoezi yao, kupata mafunzo yao. Kumbuka ni mafunzo wanaopata kutoka kwa makocha wa La Liga. Kwa hivyo ni makocha ambao wamehitimu zaidi, ni makocha ambao wanatoka kwenye ligi ya La Liga. Kumbuka ligi ya La Liga ni ligi kuu inayosimamia kandanda nchini Uhispania. Tuna hapa katika viwanja hivi vya Football Salou tuna takriban viwanja 12 ambavyo vinatumika kupamba mazoezi. Na jana vijana hao au chipukizi hao walipata fursa ya kwenda kutazama kandanda katika uwanja wa Camp Nou. Huo ni ule uwanja unaotumika na timu ya Barcelona. Na hapo jana Barcelona ilikuwa ikichuana na Getafe, walipata ushindi wa mabao 2-0, bao la kwanza likifungwa naye Vidal, bao la pili likifungwa naye Messi. Na chipukizi yao ileo wamenieleza kwamba ilikuwa ni furaha kwao kumwona Lionel Messi moja kwa moja, na bado Lionel Messi akapata kufunga bao kwenye mechi hiyo.
Kwanza ni mara yangu ya kwanza kufika kwa stadium. Kwa stadium ya majuu, nilisikia tu raha na uwanja iko fiti, iko chonjo. Ilikuwa tu saa hiyo uwanja, nilipenda. Kwanza vile nilimuona sikuamini mara ya kwanza, cause unajua si rahisi kumuona mtu kama Messi kwa sababu ni player mwingine mdeadly. Lakini nilipomwona tu kwenye katika field nilikuwa tu na raha, nilisikia raha maana ndo role model wangu. Na ile timu ya Barcelona pia kwa naipenda penda kwa sababu inacheza ball nyingine smart. Nilikuwa tu na raha kumuona Messi. Nitamani tu kuingia kwenye field ni mwage. Nitamani tu kuingia kwenye field yani nimpate hata kama ni at least a shake tu ya hand nimsalimie. Nilisikia tu poa.
Experience ilikuwa fiti sana, kwanza kuona Messi na Coutinho ground moja. Hiyo experience imenibamba sana na nililearn vitu mingi sana, compactness venye wako as in hawana haraka na mpira, yani from point A, point B to point C. Hizo vitu zote zenye tulikuwa tunaonyeshwa hapa tuliona na hiyo team.
Furaha ya vijana hawa kumwona Lionel Messi kufunga bao katika uwanja wa Camp Nou. Kumbuka ni uwanja ambao watu takriban 1,000 wanaweza kuingia huko ndani kutazama mechi hiyo. Na sasa tunapata kuingia kwa mojawapo ya viwanja hivi ambavyo vinatumika na wachipukizi kupamba mazoezi. Kumbuka wanapamba mazoezi na wanapata mafunzo kutoka kwa makocha wa La Liga. Na nilipata kuzungumza na watatu na nilikuwa nataka kujua kutoka kwao kwamba je, wamekuwa hapa kwa siku 6 lakini wamejifunza haswa nini?
Huku at least nimeanza ku change ball yangu. Siku ile nilikuwa napenda tu ball ya kukimbia kimbia, unanipata tu ball kwa space nakimbia, lakini sasa huku au huku wa Spain hawatambui ball za mbio. Ball tu ni nini touches na kufinish tu pole pole. Hana ball za mbio.
Zoezi ya leo tumepiga speed reaction, as in your decision making na kuposition yourself kama midfielder na ujue unajiposition wapi when you're attacking. Kwa hiyo game ya kwanza mimi naweza jigauge. Tumecheza vizuri sana kulingana, hiyo ilikuwa our first time playing together as All Stars, but tume unite tukasema we have to play as a team. Na kwangu individually nimelearn vitu mingi ndo hata iliniwezesha niweze kufunga kwa sababu nili heed to instructions na nikacheza according to my role yenye nilipewa. Hii friendly ya leo si tunaona tukiuma meno tu vizuri tunaweza shinda kwa sababu hao kitu yenye tumerealize nao pia wanachoka haraka.
Baada ya kuzungumza na wachipukizi, ni kweli kwamba sasa lengo lao halitakuwa tu ni kucheza kandanda kujifurahisha au kucheza tu kupata kumaliza zile dakika 90 ambazo ni dakika ambazo zinachezwa katika mchezo wa kandanda, lakini wanasema kwamba kufikia sasa maono yao yatakuwa tofauti, ni kuwa watakuwa wakicheza wakirudi nyumbani nchini Kenya, Mchezo wao utakuwa umebadilika, watakuwa wakicheza jinsi timu ya Barcelona inavyocheza, watakuwa wakicheza jinsi timu ya Getafe inavyocheza, watakuwa wanacheza kama timu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu ya La Liga humu nchini Uhispania.
Nataka tu nikitoka tu huku majuu yani. Yaani ni role model wa watu huko Kenya. Nikitoka huku ni at least nimegain some skills, nimeongeza na zile zangu, ndio nikitaka kwenda kule nyumbani at least nafundisha pale ambao walikuwa kule, zile ambazo nimefundishwa huku na nasaidia wale watoto wa mtaani mtaani. Tarajia mingi kwa sababu najua mimi nitoka huku majuu na watajua mimi ndo nitakufia timu, mimi ndo nitawasaidia. So hiyo term 2 ball games itabidi nijitahidi ndio niokoe timu yangu at least pia wafike national, wengine pia waonekane pia wafike majuu kama mimi.
Sasa mtu kama mimi yenyewe nikiendelea tu na hii bidii yangu najua nitafika place, kwa sababu penye nimetoka ni far na siwezi back track.
Now, hii leo vijana hawa watapata fursa tena ya kurudi mjini Barcelona kwenda kujiandaa kwa mechi ya kirafiki ambayo itakuwa saa ngapi? Itakuwa muda wa saa 12.
Nasema hii kazi yetu na raha yake bwana. Bwana Robinson juzi tulikuwa naye hapa, leo anapunga unyunyu kule katika jiji la Barcelona, Uhispania. Na wanasema kwamba michezo ni ajira, ni burudani na ni starehe. Kwa hivi sasa tunapopata pumziko fupi, lakini tutakaporejea kuna mengi mazuri tumekuandalia. Uko tayari? Usibonyeze.